K,
Tusogee.
kampuni la Wachina ambao wanaagiza TV na bahati nzuri jeshi la polisi imeweza kukamata TV hizi 115 kati ya TV 167 ambazo zimeibiwa, na kama nilivyosema bado kuna baadhi ya watuhumiwa hatujawakamata, wanaendelea kutafutwa, na hizi tu ni baadhi, lakini asilimia zaidi ya 85 ya TV zilizoibiwa zimekuwa recovered. Tunawapongeza sana askari wetu wa jeshi la polisi kwa kazi nzuri ambayo wameifanya. Lakini vile vile tutoe wito kwa wale ambao wanaajiri walinzi wa makampuni binafsi, wahakikishe kwamba wanaajiri walinzi ambao ni waaminifu, sio walinzi kama ambao wameshirikiana na wezi kwa kuchonga funguo bandia na kufungua yale maghala. Kwa hiyo tunawapongeza sana, lakini vile vile na wananchi ambao wananunua mali za wizi, hilo ni kosa. Wale ambao wote wameiba mali za wizi, wamenunua mali za wizi, tumewashtaki, tumewakamata na tutawashtaki mahakamani kwa kupokea na kununua mali za wizi. Katika hatua nyingine tena, kuna watuhumiwa watano tumewakamata kuhusiana na kesi ya mauaji. Kule walimuua mwalimu wa shule ya sekondari ya wasichana wa Bwiru na wakaiba mali zake pale sebuleni. Kama nilivyowaambia, hiyo TV, no, hii TV ni mali ya marehemu yule mwalimu ambaye nimewatajia jina lake. Hiyo sabufa, pasi, jiko la gesi pamoja na remote zake zote zimepatikana katika nyumbani kwa watuhumiwa mbalimbali ambao tunawashikilia sasa hivi, na punde tu upelelezi ukikamilika watashtakiwa kwa kosa la mauaji, ambapo ikithibitika wanaweza wakapewa adhabu hadi ya kunyongwa kama watakuwa kunyongwa hadi kufa kama watathibitika kwamba wametekeleza mauaji hayo.
Nasemaje?
Hapa ni watuhumiwa wa uhalifu. Ni baadhi ya watuhumiwa wahalifu ambao tunawashikilia, na bahati nzuri tuko naye afisa wa uhamiaji anaweza akaelezea vizuri tukio hili la tarehe 29 mwezi wa 4 walipokamatwa. Karibu sana.
Ni baadhi ya watuhumiwa kati ya wale 68 tuliowakamata raia wa Ethiopia. Hawa ni baadhi yao, kwa sababu katika tukio lile kama nilivyosema walikuwa ni 68 na raia mmoja wa Tanzania ambaye alikuwa ameshiriki kuwasaidia kuwahifadhi. Kwa taratibu za uchunguzi zikishakamilika na upelelezi, tutawafikisha mahakamani ili sheria ichukue mkondo wake.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.